Kama hamtaki mtu mnasema tu. Hmm? Najua nilifurahi kwa hiyo bash kuliko mwenye bash. Lakini mbona sasa mwanze kubehave hivyo? Hmm? Kwani siku hizi ukienda bash alafu ufurahie kuliko mwenye bash wanakufukuza, wanaanza kukutafutia makosa. Hmm? Mkaanza tu kuongea hata mimi nilikuwa nimeoga hiyo siku. Lakini mnaanza kusema ati hata mtu ajali hajaoga, ana hug tu watu, ana hug tu watu. Si mimi nilikuwa nimeoga ndio nikakuja hiyo bash. Unaanza kunitafutia oh, mtu hata ujali umeoga siku ngapi, wewe una hug tu watu kwa bash. Kama mko mnanitaka kwa hiyo bash, si mngeniambia tu singekuja. Hmm. Ati mimi nikifurahia zaidi kuliko mwenye bash. Pia ni kitu ya kunifukuza kwa bash. Hmm. Mimi nadhani pia mimi sitakuwa na bash yangu mkuje. Ati nimefurahi kuliko mwenye bash, sasa mnaanza kunitafutia makosa ati na hug watu na sijaoga. Si mimi nilikuwa nimeoga hiyo siku. Ah. Mimi saa zingine pia mwachenge hiyo mambo yenu. Hmm. Si mliliacha sasa vile nilienda, si mliendelea vizuri? Si iliisha tu, si mlirudi? Ai. Ulinifukuza kwa bash. Si umekuwa mgonjwa juzi? Unapostia watu ati oh, unaituweka kwa status sasa ati oh, sickness is not my portion. Sasa unataka ikuwe portion ya nani? Unataka sickness ikuwe portion, unatuwekea kwa status ati sickness is not my portion. Ai, unataka ikuwe ya nani? It is your portion, ndio maana wewe umegonjeka saa hiyo unatuwekea kwa status ati oh, you know, ulinifukuzanga kwa bash ukijua nini? Shida zitakuandama, usijaribu kunifukuza, usijaribu kunifukuza siku ingine. Ai, zitakuandama, itakuwa portion yako. Ati you know, sickness is not my portion. Unataka ikuwe portion ya nani? Unataka ikuwe ya nani? Wewe ng'ang'ana nayo tu. Ai, homa ndio unaambia watu hapa kila mtu.